Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Kikao kama hiki kuwa na maneno mawili matatu haifai. Hatuwezi kutekeleza hata robo tunayoyafikiri katika wakati wa thamani kama hunu, lakini kinachowezekana ni lazima kizungumzwe. Awalan, furaha yetu ni kubwa kwa mufti wetu wa Tanzania kwa ukarimu wake na kuyaweka kando masuala yake mbalimbali akahudhuria na kushirikiana na sisi. Hiki ni kitu twakuhakikishia Samahatul Mufti kwamba tumekiweka mbele ya uso wetu kukikadiri na kukipa thamani kwamba kweli watutaka na kwamba kweli na sisi tukutaka. Hilo ni la kwanza kwa ufupi. La pili, hunu musabaka ni wa Qur'ani, na Qur'ani haitoshi nafasi hii ni ya dakika moja au mbili tuizungumze Qur'ani. Tutaondoka kiasi cha maneno tu ya kushukuriana, tushukuru mkutano, tushukuru Qur'ani, tutaondoka hatuna chochote. Na ikiwa tutaondoka hatuna chochote, siku wa mkutano utakuwa haukuwa, umekuwa lakini haukukamilika. Ni lazima tusiondoke hapa mpaka tuwatie mzigo wetu wakfu wa Ali al-Mazrui ambao kwamba ndio waliosimama. Bwana, mzigo wetu ni hunu. Hiyo ni akali ya jambo, na tuko tayari kusimama nao kutekeleza ambayo wao wayatekeleza mengi. Tuguseguse kidogo Qur'ani tukufu iliyofanyiwa musabaka, mashindano. Saa nyingine mtu aweza kuuliza itatupa faida gani haya mashindano? Tutaondoka na nini? Sisi tutaraji kuondoka hapa na katika fikra zetu tuna jambo tutafanya kutokana na hii wakfu iliyosimamia kitu kama hiki. Na kikubwa cha kuandia cha mwanzo ni hii Qur'ani yetu ambayo kwamba imefanyiwa musabaka, mashindano, kusomwa kwa hifdhi, kusomwa kwa tajwidi, kusoma kwa namna ilivyosoma, ni kutambalia kuifahamu hii Qur'ani na tutafaidika nayo vipi. Bila namna hiyo itakuwa ile faida yetu haijafika kiwango tunachokitaka. Qur'ani, Mtume alituambia ni kitabu la tanqadhi ajaibuhu, ajabu zake hazimaliziki. Ikiwa Qur'ani ajabu zake hazimaliziki, tutazizungumza vipi katika dakika 3 na dakika 5? Hatuwezi. Lakini tupigiwe mifano, usiyoyaweza yote basi usiyawate japokuwa nusu yake. Tukwa mfano mchache. Qur'ani yaweza kutuzuia jambo sisi tukaona ni kukatazwa na ikawa sivyo kabisa. Yaweza kutupa habari, kumbe si habari, ni amri. Tukuwa neno la Mola, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, uharibifu Umetapakaa bara na baharini. Ni habari? Ikiwa ni habari tumeelewa kuna uharibifu, ndio basi? Sio. Qur'ani ikituambia dhahara alfasad, imedhihiri uharibifu, simamani muondoshe ule uharibifu, ndio makusudiwa. Haitupi habari. Ikiwa na habari twajua sote uharibifu ulioko, uliotapakaa, uliokuwa mwingi, umetuharibia mujtamai wetu, si Kenya tu wala si Afrika Mashariki tu, bali hata ulimwengu mzima imeenea fasadi. Je, Qur'ani ikituambia imedhihiri fasadi, ndio tumwombe Mola yetu? Tumeelewa, tumesikia, kisa tukae? Sio makusudio ya Qur'ani. Imedhihiri fasadi bara na baharini, simamani muondoshe uharibifu. Na hii ndio risala kubwa tuitakayo sasa. Bila shaka tutakuwa na kikao sawa sawa kutokana na mamufti, mufti wetu wa Tanzania, mufti wetu wa Somalia, Eritrea, Habasha, Rwanda, Burundi, Tanzania bara, Tanzania kisiwani. Hayo yametangulia kuzungumzwa, sitarejea hapa isipokuwa ni kiasi cha kuwapa habari kwamba liko jambo hilo la kukusanyika hawa mamufti kwa umoja wao kuweka maelewano ya kikweli kweli yalikuwa mazito. Alhamdulillah, nyaka zote mamufti wa Kenya, wa Tanzania, wa bara na hawa walioongezeka, tuko katika kufahamiana, na katika kufahamiana ndio tuweze kufanya mengi, tuweze kuwa wamoja. Uchache wa jambo tu, mambo ya mwezi daima yatuletea balaya na mashakili, kila mwa ana mwezi wake, na lalikuwa hakuna hilo nyuma kabisa. Ulamai wote, mashaikhi wote, yule kwamba kulikuwa hata ziko tofauti mbalimbali, lakini kulikuwa kuna mambo wameshikana, yasaanza kuingiliwa na wadudu, na tukinyamaza ndio tuharibikiwa. Lakini nawaambia wazi, katika mkutano tuliofanya Unguja Zanzibar, mamufti wote tuliojulikana na mkutano tuliofanya hapa hapa Kenya, siku ya kulifungua hili baraza letu la fatwa, tulikaa tukaamua kwamba pana dharura ya sisi kushikana mpaka fikra zetu ziwe moja. Dhahara alfasadu, hapa pamedhihiri ufisadi, sio habari. Tutaiondosha vipi ile fasadi? Hapa kuna upungufu, tutaukamilisha vipi? Tutauondosha vipi ule upungufu? Ya kuzungumzwa ni mengi, nafikiri pengine hata leo leo si ajabu kuwa tutawezekana na itamkinika kuzungumza na ndugu zetu na hawa wenye wakfu ya Almazrui. Tuwe ni wazi kwamba hakuna kitu kama rahtu, gengi gengi, walaula rahtuka la rajamnaka. Katika mitume alikiwaambia watu wao, lau si watu wako hawa tungewashambulia nyinyi, lakini hawawezi kutushambulia kwa sababu ya watu, na sisi watu wetu ni sisi kwa sisi, hakuna wengine. Tutakuwa na kikao ikimkinika inshallah taala cha kuangalia hunu umoja tutaukamilisha vipi, au tutaubakisha ni umoja wa kuzungumza tu, au ni umoja wa kila mwaka tufanye mashindano ya Qur'ani? Basi si basi, ni mema, lakini yataka daraja sasa tupande. Leo tumezungumza haya, mara pili tutaelezana tumefika wapi, tumetengeza kitu gani. Mimi naamini si Kenya, si Tanzania, si Zanzibar, Wako watu wetu tayari kwa hali na mali kukifanya hiki chombo kiwe kitakwenda kutokana na fikra zetu wenyewe. Hakuna kinachokula mwili wako isipokuwa ni wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atawafikia insha Allah taala. Si nafasi ya kuzungumza mengi, lakini ni nafasi ya kulitupa japo moja, tuangalie tutafanya kitu gani. Mwenyezi Mungu atatuwafikia ya khairi insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tualikie mufti, tualikie mufti sasa.
Insha Allah. Mwisho ni manukato. Nadhani sote tuelewa kuna manukato, kuna nacho, kuna to na cho. To ni harufu mzuri. Haya ya nukato, mawaridi, masmini, sisi Waswahili na manukato. Na ukinena manukacho basi ni kile choo. Sasa ni wakati wa manukato, kuyasikia manukato aliyokuja nayo mufti wetu, kusikia bishara gani atatupa, maoni gani atatuwekea, tukimwambia sisi kwa hali na mali tukupokea fikra yako, tuisikiza rai yako, wala isiwe ndio mara mwisho. Inshallah hiki kitu kipangwe kila wakati, sisi tuweze kufaidika nawe. Mara nyingine hapa, mara nyingine sisi tutakuja huko, lakini tuwe kukariri, tukariri kudirikana na kupana na maoni. Tafadhal samahatul mufti, tukukurubisha kwa kila adabu na kwa kila heshima, utupe unachopenda kutupa, na tuna imani hatutopata kwako ila manukato. Tafadhali.
Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu wa ikhtafa qafahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mzee wetu, shekhe wetu, mustashari wangu pia Alhabibu Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail, Mheshimiwa viongozi wa mashindano haya waliopanga jambo hili zuri, Mheshimiwa mbunge wetu, kadhi wetu wa Mombasa, lakini Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa ndugu yangu kaka yangu As-Sayyid Mihdhar, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kamishna, Mheshimiwa mzee wangu Al-Habib Said Abubakar Badawi, Mheshimiwa majaji, Mheshimiwa wageni waalikwa kama mimi, meza kuu yote kwa ujumla na Waislamu wote kwa ujumla, kina baba na kina mama, walimu, washindani. Kule kwetu Tanzania wakishindwa kwenda na ule udororo wa watu, kuna neno la kumalizia unasema tu itifaki imezingatiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufiki ya kuweza kuhudhuria katika hafla tukufu kama hii katika siku hii ya leo. Walionialika Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awape ufunguzi wa kila jambo katika kutumikia Uislamu na wapate kheri mbili za dunia na akhera. Alhabibu Said Ahmad Ahmad Badawi amezungumza, mimi nishikie msisitizo kwamba jambo la ushirikiano katika kusimamia mambo ya dini baina ya Kenya na Tanzania ni jambo la msingi sana na ni jambo muhimu sana, na hasatan katika kipindi tulichokuwa nacho, kipindi ambacho kuna kila sababu ya kuvurugwa na kutenganishwa, lakini kimbilio letu sisi ni mshikamano. Niwashukuru na kuwapongeza waliosimamisha mashindano haya ya Qur'ani ambayo yameanza muda mrefu kwa mujibu wa maelezo niliyopata kwa Al-Habib As-Sayyid Muhdhar, lakini kwa njia ya tajwid na tartib yamekuwa ni hivi karibuni, lakini nimeyashuhudia kwamba ni mashindano mazuri na tumetakiwa tushindane katika mambo ya kheri. Kitabu hiki Qur'ani itakuwa ni muujiza mkubwa sana itakapokuwa sisi peke yetu ndio ambao tumepata tunu ya kupewa kitabu Qur'ani, kisha ikawa mambo yetu yote hayafai na kila tunalolifanya halina mafanikio, na sisi wenyewe tukaendelea kuvurugana. Lakini mbele yetu tuna kitabu ambacho ndio mwongozo wetu, ndio katiba yetu, ndio kila kitu chetu, na tumetakiwa sisi katika kila jambo tuiangalie Qur'ani inasema, na Qur'ani imegusa kila eneo. Yenyewe Qur'ani ina majibu ya kila kitu unachokihitaji. Tuangalie wenzetu huko nyuma na ndio tuwaige, walikishika vipi kitabu cha Qur'ani mpaka wakaweza kufanikiwa, na sasa tunaharibikiwa vipi sisi? Aljawabu ni dhahiri kwamba bado hatujakishika kitabu vizuri. Nakili maneno ya al-Imamu Malik bin Anas, anasema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, hauwezi ukategemea mwisho wa umma huu, watu wa mwisho katika umma huu hawawezi wakafanikiwa ila itakapokuwa wanashikamana na kile ambacho wameshikamana nacho wa mwanzo wao. Watu wao waliowatangulia wameshikamana na Qur'ani vizuri, wameshikamana na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri, wameshikamana na waliowatangulia katika salaf na khalaf, kwa hiyo hawakuharibikiwa. Na ili sisi tusiharibikiwe, tutazame wenzetu wamekwenda vipi na sisi tushikamane na hayo, tutakuwa na mafanikio makubwa.
Qur'ani ni pozo, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, lakini pozo ya kila kitu, pozo ya magonjwa ya ujinga, pozo ya upotevu, pozo ya kutokufahamu mambo. Lazima Qur'ani iwe ndio mafanikio yetu makubwa. Leo ulimwengu mzima unafanikiwa kwa sababu ya kuiangalia Qur'ani kwa maslaha ya dunia, na watu wakafanikiwa katika dunia yao. Sisi hatutazami katika maslaha ya aina yoyote, sio ya akhera wala sio ya dunia. Ndio maana lazima inatakiwa tusome Qur'ani kwa mazingatio makubwa. Atamassuku bil Qur'ani tilawatan wa tadabburan wa amalan. Some Qur'ani, tushikamane na Qur'ani katika kusoma kwenyewe, kama kazi iliyofanyika hapa kubwa na vipaji nimeviona vikubwa, lakini iwe na kuzingatia pia, tuzingatie yaliyomo ndani ya Qur'ani ili tuweze kuwafanyia kazi, lakini pia kuwafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani. Tukifanya mambo hayo matatu, hapana shaka tutaweza kufanikiwa sana sisi kama ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamufti wa Afrika Mashariki kuanzia Kenya, Tanzania bara, Tanzania visiwani, Uganda, Ethiopia, Eritrea na nchi nyingine zote, ili ambalo amelizungumza Al-Habib Said Ahmad ni jambo la msingi. Haiwezekani katika nchi yetu, nchi zetu tuwe hatukai kikao cha kuzungumzia mambo ambayo yana maslaha na Uislamu katika maeneo yetu, kisha tukaangalia namna ya kuyadadavua, tukafanyia kazi na Uislamu katika nchi zetu ukaendelea mbele. Ndio maana unaona kuna mikutano, na mimi mwenyewe na Said Al-Habib tumezungumza sana juu ya masuala kama haya, na mpaka tumeweka kuna mikutano tutaifanya, na nikamwomba tuifanyie Tanzania, ya mamufti hawa tena kukutana Tanzania bara, tuzungumze mambo yenye maslaha na nchi zetu, kwa sababu sisi ndio tunajua hali ya Waislamu katika nchi zetu, na ndio tunajua mazingira yaliyoko katika nchi zetu, namna gani tunaweza kukwamua Uislamu katika masuala ya elimu ya vijana wetu, katika masuala ya dawa wa tabligh kwa watu wetu, katika mambo ya uchumi katika nchi zetu, katika mambo ambayo tunaweza tukajiona kama tumeachwa nyuma kwa muda mrefu, lakini ni namna ya kuweza kukaa na kufikiri na kuzingatia hali iliyopita na hali iliyopo na namna gani ya kuweza kujinasua katika hali tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo Qur'ani tufanye kuwa ndio mwongozo wetu, na ndio hatuwezi kwenda kinyume cha Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni jawabu ya kila jambo. Umefaidika ulimwengu na sisi tufaidike katika nchi zetu. Tusibaki katika kuisoma tu, tuingie katika kuizingatia, tuingie katika kuifanyia kazi, tuingie katika kuwatumia wanawazuoni na mashekhe, lakini tuingie vile vile katika kuwatumia wataalamu wetu tuliokuwa nao, waliojaliwa kuwa na utaalamu wa aina yoyote, pia tuwatumie kwa maslahi ya Uislamu. Tukifanya namna hiyo, hapana shaka itakuwa tumefanikiwa na itakuwa tumekwenda mbele na itakuwa tumeweza kukwamua umma wa Kiislamu Katika wimbi baya sasa hivi kuna wimbi la mmomonyoko wa maadili. Maadili yamepotea, vijana hawako tena katika maadili, hawako katika akhlaq. Wakati Qur'ani alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na anavyofanya kazi kwa kuitumia Qur'ani, ukimwona Mtume anapita mbele, unajua Qur'ani ile inapita, Uislamu ule unapita. Ndivyo inavyotakikana na sisi tuishi hivyo. Ndio maana Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoulizwa, tueleze tabia za Mtume zilikuwa vipi, alikuwaje Mtume, alikuwa anaishi maisha gani? Alijibu tu Mama Aisha kwa wepesi, kana khuluquhu alquran, tabia zake zote Mtume ilikuwa ni Qur'ani. Ukimwona Mtume maana yake ni Qur'ani tu moja kwa moja. Lakini sisi tunaishi sehemu nyingine, katika jangwa nyingine, na Qur'ani nayo iko katika jangwa nyingine. Kwa maana hiyo hatuwezi kupata mafanikio. Alaika bikitabillah faj'alhu sahiba tafuz bilhuda fi kulli hali wa batla fafihi shifa'ul qalbi min kulli illatin wa fihi tariqul haqqi wa awdahu markab. Hakuna umma tangu Nabiullahi Adam alayhi salatu wasalam uliopata bahati ya kupewa kitabu kilichokamilika kama sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini liomba jingine, tuwe na vikao vya mara kwa mara kujadili mambo yetu ya Uislamu katika Afrika yetu ya Mashariki. Madaktari wausaidie Uislamu katika upande wa madaktari. Kuna matatizo katika upande huo wa afya. Wataalamu wa kutengeneza miradi na kupanga mambo ya uchumi nao waingie katika masuala ya kupanga miradi na mipango ya uchumi. Wanazuoni wakae, tunaye mufti wetu wa Kenya hapa na sisi tuko kule Tanzania, kuzitumia hizo ofisi kupanga taratibu za mambo ya fatawa mbalimbali na buhuth ilmiya kwa ajili ya umma wetu wa Kiislamu. Isizungumze sana. Ala dhabibi takfihi al-ishara. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.